Naitwa Sole, huyu anaitwa Elsie. Sasa tunatafuta nyumba.
Ah, na nyinyi watoto mnatafuta nyumba, kwa nini msikuje na wazazi wenu? Msijidharau, ni 3,000.
3,000?
Si aje nyumba zipunguzwangi bei. Wote kutoka huko mpaka hapa wanalipa 5,000. How comes nyinyi naweza kupunguzia bei?
5,000? Hujapenda? Ah, utapenda tukisha. Nilikuwa nasema mimi na beshte yangu tunatafuta nyumba around hapa.
Yes.
Tumezunguka huko, sasa tunapata huko nyumba ni bei. Hata tunatafuta huku nyumba, tunataka huku nyumba kama kuna nyumba vacant yoyote utuambie, si tu utu direct tu. Tunataka nyumba.
Vipi, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Sole, ni beshte yangu naitwa Elsie.
Oh.
Eh.
Oh, sasa ni nyumba ile ya kurentisha.
Eh, tunataka nyumba ya kurentisha.
Okay. Huku kwote hamjafanikiwa?
Eh, huku kote tumefanikiwa but pesa ni bei, si ndio Elsie? Ni bei.
Kuna nyumba sijui kama walishapata wapangaji, lakini unaona pale pale ukifika mwisho hapo unaingia hivi.
Eh. Tunaingia hivi.
Hapo tu hivyo kuna nadhani kuna mtu hapo. Hapo hapo. Kuna hivi utaingia hapo hivyo uulize.
Kuna mtu Elsie? Eh.
Kuna nyumba nilisikia wamesema wanataka wapangishaji.
Ehe.
Natamani nafikiri utaipata pale.
Aki, asanti.
Okay, sawa.
Wacha sisi tufike.
Haya.
Sawa.
Baadaye.
Sawa.
Sasa vipi namba ya nini?
Nisaidie na namba yako, nitakwambia niko kwa simu, nitakwambia. Tafadhali.
Okay, ni sawa.
Harakisha juu.
07 189 742.
189 742.
Sawa, niko jioni.
Sawa, nitakucall. Thanks.
Welcome.
Bye. Na nikuulize, umechukua namba ya jamaa?
Ushaanza, si ndio?
Ai, hapana, sijaanza, sina kuuliza.
Ushaanza. Unakujanga na kierere.
Sina kuuliza, kwani nimekuuliza?
Nakujua. Ai, ushaanza.
Kelele gani Elsie? Si mimi nimekuuliza tu.
Ah, wewe hapana, utachukua hadi mabwana za watu wewe, nakujua hadi sifai kutembea na wewe.
Kwani si Ge, mimi Elsie kusema tu kweli ndio nakutafuta nyumba tunaishi na wewe.
Ah, hapana za.
Basi ilikuwa joke tu, nakuuliza. Tutafute nyumba na watu ilikuwa kutafuta nyumba ni nini Elsie?
Sawa, twende.
Ni vile tu ile wananibamba juu ya nature yao. Acha hizo Elsie. Si unapenda blue.
Yeah. Yeah.
Sisi tutaacha hizo. Acha tu. Ah, Elsie. Unaona kuna iko kwa vacant.
Hebu tuingie.
Basi kwani yule mbaba amesema ni hapa?
Sasa nilikuwa nauliza kama huku ndani kuna vacant.
Eh, kuna vacant, mnaweza ingia mkuje muone.
Hata afadhali nyumba ndio hizi. Achana na zile zenye ulikuwa unataka za Wakisii.
Hai, hapana, wacha kwanza tuulizie bei. Maybe bei hata ni juu kama zile.
Sawa. Ah, lakini najua haiwezi kuwa juu.
Eh, na mimi ikiwa juu, hai mimi siishi hapa.
Na mbona ulitikia kuishi kwa zile na zilikuwa juu? Ah.
Aje? Ai, mimi kama iko juu, we unajua unaona hapo vile inakaa expensive hata ili huko.
Sawa.
Madam, ulikuwa unaulizia nyumba pesa ngapi?
Kusukuma hivi, nimejaribu jana kusukuma.
Tupeleke tu kwa nyumba yote, tunataka kusikia bei kwanza.
Acha niwapeleke kwa hizi za juu juu hizi zimejaa.
Za chini zimejaa.
Kuna saa kupanda na maji.
Maji.
Afadhali maji iko huku.
Kwani huko si unge Ai, maji pia ilikuwa huko Elsie.
Unaona vile unajuanga kuchagua nyumba ai. Ah.
Wacha kuniambia hivyo.
Hebu tuende tucheki kwanza. Naona vile nyumba iko sawa.
Ai, mimi Elsie siwezi ishi hapa. Nikwambia in fact, unaona mabati, mtu anaweza gonga mawe mimi nishtuke. Usiku unajua mimi napenda kushtuka, mimi siwezi ishi hapa.
Wewe peleka hizo uoga zako huko.
Mimi nilikwambia twende tuishi kwa hizo nyumba za huko ukakataa.
Hii nyumba iko sawa, ona hadi hapa mlango ijarasi.
Mimi siwezi ishi hapa.
Tuangalie huko mahali tunataka.
Tebu madam, hii nyumba ni pesa ngapi?
Hii nyumba ni 28.
Nasikia vile bei ni rahisi wewe. Cheza chini. Tuishi hapa.
28.
Alafu ni kubwa. Ungeona zile hata ungeweka mlango.
28.
Eh.
Ai, mimi hata ile 5000 haki.
Hii ni nyumba mzuri.
Ona.
Hauna ingine?
Ndo hii ingine.
Haki hizi nyumba hapana, ni chafu.
Pia kuna zingine huku naweza waonyesha.
Wapi hapo?
Ndo hii nyumba ingine.
Hebu chagua hizo nyumba.
Hii nayo ni ndogo hii.
Hebu chagua hizi nyumba.
Hii nayo hii itanibamba, hii ni ndogo.
Na mimi nikikwambia wewe unisikii.
Hii ni ndogo. Hebu tuende kwa hiyo ile kona hiyo iko sawa.
Mimi siwezi ishi hapa. Mimi sijaibamba.
Hiyo nyumba ni mzuri, ni cheap, alafu hii ploti pia ni mzuri.
Hakuna wizi.
Ona venye ni safi, hakuna wizi.
Eh.
Security ni mzuri sana.
Na nikuulize, kuna stima?
Kuna stima, maji.
Ni tokeni yangu.
Hapana.
Ai, si unaona Elsie, mimi narudi kwa ile tokeni yangu. Mimi nitaishi huko.
Hii ulipi.
Wewe. Eh.
Imagine hapana, unaona ya kulia ni ulipia hii ni mbaya. Mimi nataka tokeni yangu.
Ona utalipa 50 uchemshe maji upige pasi toke niishe.
Elsie nilikwambia
Tuingie hapa stima free.
Hapa stima haipotei, maji iko
na maji
Maji.
24/7.
24/7. Mimi siwezi kubaliana nayo.
Wewe najua unapendanga ploti za Wakisii. Nitakurudisha huko basi kama unataka.
Ni sawa basi, ni vile sasa siwezi ishi na wewe bila wewe, itabidi tu nikae.
Eh, napenda hiyo roho.
Basi itatutosha wote.
Ile nyumba ni kubwa.
Elsie akina zile TV zangu kubwa mbili.
Si nimekwambia security hapa ni mzuri. Hizo vitu zenyu ziko safe.
Aki wewe nisikuje kuibiwa siku moja na nikapa nguo zangu ziende.
Huwezi ibiwa.
Ni sawa basi, mimi nitakubaliana but yeye ndo analipa hiyo rent kwanza. Siwezi lipa rent kwanza ili si juu ya hii nyumba kama basi atarudi hivyo.
Oh, ulipe alafu utalala hapo ndani, si ndio?
Na sinalala. Hey, kwenda kulala kwa ile yangu ya kwanza, tutaishi hapa mimi na wewe. Na wewe unalipia kwanza. Kwanza nione dalili kwanza for those one month ndio sasa nijue kama naishi ndani ama hapana. Eh. Si basi wewe utalipa hizi rent.
Na kwanza
Sasa nilipe rent, niko na simu yangu kwa mfuko. Wewe sijai kuja hapo nyumba.
Kujeni hadi niwaonyeshe venye bafu ni mzuri. Unaona venye ni safi.
Ona vile ni mzuri bana.
Ona choo
Ona
venye ni safi. Sasa mmeamua aje?
uko sawa.
Ngoja. Hizi nini hazina bulb?
Wacha maswali mengi.
Aki mimi nitakujaje choo giza? Wewe si utaishia hivyo eh? Utabaki hapo peke yako, mimi siwezi kuja choo.
Si kuna lights inaingia.
Light aje na naona switch bila bulb.
Hii itaekwa.
Itawekwa. Aha, niambie shika wewe ndo unalipa.
Leta haraka haraka. Madam, hebu fanya haraka. Huyu ukijeka kwa kutongea hadi uchoke.
Ai mimi.
Saa deposit na nini pesa ngapi? Total.
32
Naona vile ni mzuri.
Sasa unauliza we lipa.
Ah, nyamaza. Namba ni
07 143 689.
Jina imekuja Nyambura.
Ni hiyo.
Sawa, asante. Jina yako iko funny, lazima nicheke.
Eh. Aki uko na jina fani.
Unaelewa?
Sasa tufanye hivi. Yeye atakuja kwanza in first yeye amelipa. Tutanini lakini tunaweza ni acha tuende kwanza tujipange vile tunatoa huko vitu na hiyo gari because tunatoka mbali sana, tumetafuta nyumba bado tutaki tutakuishi huku. Tutabidi tuende huko tutoe vitu but hatutakuchelewesha, hatuja kudanganya, tutakuja huku.
Sawa.
Ah, ni sawa basi.
Haya, asanteni.
Tutaonana. Lakini ni ile ndo tunataka.
Ile
Hebu acha niende nimuulize.
umesahau nini tena?
Sasa nilikuwa nimesahau.
Poa.
Nikuulize, unajua si unaelewa tu wasichana, no? Lazima maboyfriends wakuje, tufanye bash.
Ah, hiyo ni lazima, hiyo ni lazima.
Siku yenyewe nyenye wakuja unatupigia kelele, stima itaisha.
Eh, hapana. Hakuna shida, huku mko free, kweni tu free.
Sawa. Na gate. Najua si lazima twende bar turudi, maybe tunaweza rudi tupate gate imefungwa tulale nje.
Gate iko sawa. Mtapata tu iko open. Juu hapo kuna
LC ba tena huku. Si nimedhani umezoea huko kwa tunaishi tena huku.
Achana na huyu. Pesa yangu ndio itatumika kukupeleka huko basi.
Ni sawa basi.
Unajua unakuanga mstingy.
Sasa umetuambia tuko free kwa tunaweza leta watu.
mko free kabisa.
Aki acha tupigie makelele, tunapiga kelele, tunaleta watu wengi.
Hakuna.
Kuna sawa, umesikia? Hii unajua napenda raha kama hiyo, mimi najua.
Lazima.
Ni sawa basi.
Sawa.
Thanks.
We, kurentisha wasichana kwa plot. We, si ni kazi.